Ili nataka nionye Wakenya. Sasa naona kila kitu ikifanyika Ruto. Mti ukianguka Ruto. Gari ikibebwa na maji Ruto. Mtu akikosana na mke wake Ruto. Mtu akienda kuzaa mtoto akufia kwa tumbo ama akufe Ruto. Kwani Ruto? Kwani yeye hana moyo, hana roho? Saa yote mnasema Ruto Ruto. Yeye si binadamu, yeye ni binadamu. Yeye ako na moyo. Saa yote mnamsingizia mambo machafu machafu, mambo haina maana. Nauliza swali, leo hii akikuja kwenu mnaweza muita hiyo majina mnamuita? Mumemuita Kasongo, mkamuita mwizi, mkamuita muuaji. Acha waiua, acha iba. Kwanza nataka niwaambie, mnamuita mwizi na anakuja kwenu kanisani na mumeokoka. Nyinyi wajukuu wa Mwenyezi Mungu, mnalala biguni, mnashuka asubuhi. Ni Mama UDA, mi ni chairlady wa bunge ya Westland. Na mimi ndio chairlady wa bunge la mwananchi ya nation yote. Kwetu ni pale Westland. Leo niko hapa Jeevanjee. Leo nimesimama hapa sababu ya kuhusu hii mafuriko ilikuwa hapa juzi. Mvua ilinyesha. Kitu cha kwanza nataka nipee pole kwa ndugu jamaa na marafiki waliopatwa na mkasa wa maji na wakapoteza watu yao. Nawapa pole sana. Ni Mungu hupeana na ni Mungu huchukua. Nataka niseme mvua ilinyesha. Na vile ilinyesha, sasa naona wanamkashifu mtu anaitwa Sakaja. Si Sakaja alifanya mvua inyeshe. Sio Sakaja alifanya drainage ijae. Nini Nairobi ijae, Nairobi River ijae moto maji. Hapana. Sakaja tunampiga sababu tulimchagulia foolish MCAs. Hawamwambii ukweli. And I'm not feeling ashamed nikisema they are foolish MCAs. Wao ndio wana right ya kuambia Mheshimiwa Sakaja, rais wetu wa kaunti, sehemu fulani, sehemu yangu kuko hivi na hivi. Hawasemi. Ndio unaona Nairobi kila mahali, kila kona watu wanalia kuhusu maji. Wanashindwa na kumwambia takataka zimeziba mitaro. Kwa hivyo mimi nasema nyinyi mnajua mnamkashifu Sakaja, tafadhali. Hiyo kazi si Sakaja mwenye makosa, ni sisi tuko na makosa sababu tulielect foolish MCA. Ya pili, nataka niongelee kuhusu Mheshimiwa William Samoei Ruto. Wanasema amegrab Nairobi, ameweka nini kwenye maji inapita, ameziba ati maji haiwezi pita. Mungu ndiye analete mvua, sio Ruto analete mvua. Na Ruto si yeye alifanya mvua inyeshe. Na hiyo sio kazi ya Ruto. Kazi ya Ruto ni aambiwe na ma MPs, constituency yangu kuko hivi na hivi na hivi. Na sasa kama hamumwambii, Ruto is not an angel. Kujua ati kama kujua hapa Kamukunji, kama saa hii ukienda Kamukunji Isiri, maji imejaa. Ukienda kila sehemu maji imejaa. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja wa Kenya, na mwenye ananisikiza na munisikiza kwa makini. We elected foolish MPs excluding Mheshimiwa Ichung'wah. Huyo kazi yake amefanya vizuri sana. Huyo kwake kuko vizuri. Mheshimiwa Ndindi Nyoro huyo ako tik. Mheshimiwa Kapseret yule tinga tinga wa ukarabati huyo ako sawa, Mr. Sudi. Na Mheshimiwa Amos Mwago pia kazi yake iko sawa. Ukienda kwa Mejja Don ule wa Embakasi pia amefanya kazi. Kuna wengi mimi siwajui wamefanya kazi, lakini kwingi naona wakilia. Kama ukienda Kamukunji hakuna kazi imefanywa pale, ni matope, gari zinakata maspringi kila wakati. Ukienda Second Avenue mpaka saa hii nimetoka huko Second Avenue, kwanza pale 10 Street, 11 Street, kutoka 12 Street mpaka 7 Street, Second Avenue yote imejaa maji, gari inapita hapo na 3 hours, hata kama ni personal. Sasa nauliza kama ni MP kama hao, we elected foolish MPs. That's why Ruto anatukanwa kila wakati. Mnafaa mkae chini muambie Mheshimiwa William Samoei Ruto, baba yetu, mahali fulani kuko hivi na hivi, tunaomba utusaidie. Wakenya wanalia, area kwangu iko hivi, lakini why don't you muwe na example kama Ndindi Nyoro?
Muwe na example kama Mheshimiwa Ichung'wah, muwe na example kama Mwago, muwe na example kama nini Major Don, muwe na example kama Mheshimiwa Sudi, wamefanya kazi kwao. Lakini hao wengine mkikaa ndani ya gari, mkipata pesa ya CDF, mkiingia na magari yenu ma V8 ma Prado tinted, hakuna kitu ingine, ni kubadilisha wanawake kila saa. Hiyo tu mimi ndio nasema. Mkishika tu pesa hivi, mkikaa chini, msikie hakuna kitu ingine. Mkichaguza makende hizo zenu, msikie zimejaa kwa mkono, mnaona nyinyi kwisha. Sisi raia tutateseka, tuko na nyinyi na tuwaambia. Na mimi sitetei chama yoyote, naongelea foolish MPs wenye hawaambii Ruto kazi, wenye hawaambii Mheshimiwa Ruto kwake vile kupo ndio amsaidie, ni kumwacha sisi wa Kenya tumpige William Samoei Ruto, na tunampiga bure sababu hawezi zunguka kila constituency akifanya kazi. So nawaambia 2027 tumebakisha mamiezi, tuko na nyinyi, tunawatuma nyumbani mapema, muende nyumbani, tuchague viongozi ambao tunaona watu wanastahili. Nenda ujirekebishe wewe MP. Mimi hata kama utaniona unikute, mimi siko tayari, niko tayari nikujibu swali, unipeleke mahakamani nikujibu swali. Enda ujirekebishe. Wacheni kufanya Mheshimiwa William Samoei Ruto apigwe. Kama wewe umefanya kazi, I salute. Na kama wewe unajua kama mheshimiwa huyu wa Kamukunji, huyo kwanza mimi juu isiri naendaga kila wakati. Kama wewe unajua ni kama huyo wa Kamukunji, nyinyi ni bure kabisa. Kila siku Kasongo, kila siku muuaji, kila siku mwizi. Atatukana mpaka lini? Na wauliza, na ni nyinyi mababa za constituency mnafanya tumtukane, tumbadilishe majina. Mimi nataka nikimaliza ili nataka nionye wa Kenya. Sasa naona kila kitu ikifanyika Ruto, mti ukianguka Ruto, gari ikibebwa na maji Ruto, mtu akikosana na mke wake Ruto, mtu akienda kuzaa mtoto akufie kwa tumbo ama akufe Ruto. Kwani Ruto? Kwani yeye hana moyo, hana roho? Saa yote mnasema Ruto Ruto. Yeye si binadamu, yeye ni binadamu, yeye ako na moyo. Saa yote mnamzingizia mambo mashafu mashafu, mambo haina maana. Nauliza swali, leo hii akikuja kwenu mnaweza muita hiyo majina mnamuita? Mumemuita Kasongo, mkamuita mwizi, mkamuita muuaji. Acha waiua, acha iba. Kwanza nataka niwaambie, mnamuita mwizi na anakuja kwenu kanisani na mumeokoka. Nyinyi wajukuu wa Mwenyezi Mungu, mnalala biguni, mnashuka asubuhi, na mnajua mwizi anakuja kanisani na ni muuaji anakuja kanisani. Kwa nini kabla hajaingia mumwambie apige magoti, mumuombee akamilike kama nyinyi? Kwa nini msiombee Ruto akamilike kama nyinyi, aache wizi na uuaji? Ndio muache mkusema ati Ruto ni mwizi, ni muuaji. Nyinyi si ni wajukuu wa Mwenyezi Mungu, mnalala biguni, mnashuka asubuhi. Fikirieni sana mkiita mtu jina na nyinyi wenyewe ndio waizi. Mnaenda kuiba watu huko kanisani mkisema ati Ruto ndiye mwizi. Kwa nini mnakubali kuletewa pesa ya wizi? Kwa nini mnakubali kuletewa pesa ya uuaji? Si mumwambie akae na hizo pesa zake, na hamuna aibu mkisema ati yeye ni mwizi. Na akikuja kanisani mnatafuta kiti ya 100,000 akalie ndio amuachie pesa mzuri, na bado mnamuita mwizi. Muombeeni kwanza aokoke, awache wizi na awache uuaji, ndio muache kumbadilisha. Nyinyi mumekamilika, ndio mumuite mwizi. Mumuheshimu kiongozi. Rais wa Kenya is the symbol of the nation. You have to respect him. Vile unaheshimu bendera ya Kenya, bendera ya Kenya, ndivyo unafaa uheshimu rais wa Kenya. Rais wa Kenya ni sisi tulimchagua. Kama mnataka kumtoa, mtoeni na vote, sio matusi na sio kurusha maneno mabaya. Mtoeni na vote. Wewe hujachukua kura, enda uchukue. Wewe huna kitambulisho, enda uchukue. Wacha kusema ati Kasongo mwizi wala nini, mnamuita majina. Nendeni mukapige kura hiyo siku, mumutoe kama mutaweza. Ruto hamumuwezi na hakuna mahali anaenda. Tamu ni ngapi? Ni mbili, 10 fresh. Lazima tuhakikishe, hata kama ni mimi siwezi kubali. Mheshimiwa William Samoei Ruto, we ni kipenzi chetu, our favorite president, the king mwenyewe, na kuomba, hii kiti ni yako.
Bila miaka 10 hatutakubali utoke, ukae hapo utufanyie kazi, affordable housing, uendelee na kutujengea barabara, utujengee kama vile umesaidia Mheshimiwa Ichung'wah huko kwetu, ametujengea kila kona, hata kwa chochoro ni cabros, mpaka kwangu kwa mlango nikitoka ni cabros, tumewekewa na Mheshimiwa Ichung'wah. Mheshimiwa Ichung'wah, I salute you, kazi yako ni mzuri. Nataka niseme kitu kimoja nikimaliza. Mimi mara wakati ya miaka moja na mwaka 2 years ago imeisha, ilikuwa mwezi wa sita last year but one, nilimpiga Mheshimiwa Ichung'wah na upumbavu wangu nampiga nikiwa sijui ni nyoka natetea, nikisema ati kuhusu participation ya Gachagua. Sikuwa najua natetea nyoka, sikuwa najua natetea tribalism. Mheshimiwa Ichung'wah, mimi sijai kuomba msamaha, naomba msamaha, sikuwa najua. So uendelee hivyo na kutufanyia kazi. Tulikuwa tunadhani tumepata deputy president mzuri, hatukuwa tunajua ni tribalism, Mr. Dictator. So tumheshimu president wa Kenya, tuheshimu viongozi wenye wanafanya kazi na wenye hawafanyi kazi. Hata nyinyi minister, siku yenu iko, takuja kuwa inject vizuri sana nyinyi, siku yenu iko, hakuna mtu nitaspare. Mtufanyie kazi na sisi tuwa congratulate, na kama hamfanyi kazi ai, tutakuwa tunaita media, tunawalima vizuri sana, na wa media hawachoki na kuja kututafuta, tunawalima vizuri sana. So mjirekebishe, lakini mjue mwenye hajafanya kazi kwake 2027 nyumbani mtatukuta. Tunataka viongozi. Asante.